Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu, Mola yaseba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo deni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ni leo, ni vyema sana kufuatilia vipindi vya nyuma, utabarikiwa sana. Leo tunajifunza kitabu cha Waebrania sura ya 8. Waebrania sura ya 8 mstari wa kwanza hadi wa 13 inasema, basi katika hayo tunayosema neno lililo kuu ndilo hili, tunaye kuhani mkuu wa namna hii, aliyeketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha ukuu mbinguni, mhudumu wa patakatifu na wa ile hema ya kweli ambayo Bwana aliiweka, wala si mwanadamu. Maana kila kuhani mkuu huwekwa ili atoe vipawa na dhabihu. Kwa hiyo lazima huyu naye awe na kitu cha kutoa. Kama angekuwa juu ya nchi, asingekuwa kuhani, maana wako watoao sadaka kama iagizavyo Torati, watumikiao mfano na kivuli cha mambo ya mbinguni, kama Musa alivyoagizwa na Mungu alipokuwa tayari kuifanya ile hema. Maana asema, angalia ukavifanye vitu vyote kwa mfano ule ulioonyeshwa katika mlima. Lakini sasa amepata huduma iliyo bora zaidi, kwa kadri alivyo mjumbe wa agano lililo bora, lililoamriwa juu ya ahadi zilizo bora. Maana kama lile la kwanza lingelikuwa halina upungufu, nafasi isingelitafutwa kwa lile la pili. Maana awalaumupo asema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nami nitawatimizia nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda agano jipya. Halitakuwa kama agano lile nililoagana na baba zao katika siku ile nilipowashika mikono yao niwatoe katika nchi ya Misri, kwa sababu hawakudumu katika agano langu, mimi nami sikuwajali, asema Bwana. Maana hili ndilo agano nitakaloagana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika nia zao na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu. Nao hawatafundishana kila mtu na jirani yake na kila mtu na ndugu yake, akisema, mjue Bwana. Kwa maana wote watanijua tangu mdogo wao hata mkubwa wao, kwa sababu nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka tena. Kwa kule kusema agano jipya amelifanya lile la kwanza kuwa kuukuu, lakini kitu kianzacho kuwa kikuukuu na kuchakaa kikaribu na kutoweka. Nini fundisho hapa? Yesu mpatanishi wa agano jipya lililo bora zaidi. Kama tunavyojua, Musa alileta vitabu vya Torati vitano katika Agano la Kale ambazo zilijaa mauti kwa sababu ya mapungufu mengi yaliyokuwemo katika Torati, na watu wengi waliangamia na kufa kwa sababu ya sheria ya Torati. Mfano sheria ya Sabato ya Agano la Kale, Kutoka 31 mstari wa 15 inasema, kazi itafanywa siku sita, kazi zitafanywa siku sita, lakini siku ya saba ni Sabato ya kustarehe kabisa, takatifu kwa Bwana. Kila mtu atakayefanya kazi yoyote katika siku ya saba, hakika yake atauawa. Sheria ya Sabato, Agano Jipya. Ukiangalia sheria ya Sabato katika Agano Jipya ni tofauti sana. Wakolosai 2 mstari wa 14 hadi 16 inasema, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa kwa kutushtaki kwa hukumu zake iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwe tena, akaigongomea msalabani. Ni Yesu huyo. Akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo, kwa ujasiri akazishangilia katika msalaba huo. Basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji, au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au Sabato. Hiyo ndiyo tofauti ya sheria ya Sabato katika Agano la Kale na Sabato katika Agano Jipya. Huko Agano la Kale inasema mtu asipoishika Sabato auawe. Huko Agano Jipya Sabato inazungumzia, sheria ya Sabato inazungumzia mtu asihukumiwe kwa sababu ya Sabato. Hilo ndilo neno la Yesu Kristo katika sheria yake katika Agano Jipya. Ndio utofauti ambao unathibitisha sheria ya Mungu kupitia Yesu Kristo ni bora zaidi kuliko sheria ya Mungu iliyokuwa katika Agano la Kale kupitia mtumishi wake Musa. Yesu Kristo ameleta Injili nne katika Agano Jipya ambazo zimebeba uzima wa milele. Mfano sheria ya upendo katika Agano la Kale na Jipya tuione. Mathayo 5 mstari wa 43 hadi 44 inasema, mmesikia kwamba imenenwa, umpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowauzi. Hiyo ni sheria katika Agano Jipya, katiba mpya ya ufalme wa Mungu duniani. Hivyo Agano Jipya ni sawa na katiba mpya ya ufalme wa Mungu duniani. Tunaaswa tuitumie sheria hii au Agano Jipya hili ili tupone na kuokoa roho za watu wengine walio katika giza katika sheria ya Torati. Rejea Mathayo 6 mstari wa 14 hadi 15 inasema, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Hiyo ndiyo tofauti katika sheria ya Torati na katika sheria ya Agano Jipya. Sheria ya Agano Jipya inataka tuwasamehe ili tupate kuokoka na kuwaokoa wale ambao wanatutendea mabaya. Lakini katika sheria ya Torati inataka jino kwa jino, mtu akikukosea mlipe kisasi. Hiyo ndiyo tofauti ya sheria ya Agano Jipya na sheria ya Torati. Kwa maana hiyo, katika sheria ya Yesu Kristo katika Agano Jipya ni bora zaidi. Asanteni sana. Ombi: Ee Yesu Kristo, msaada wa wanyonge, tusaidie watu wako wote ulimwenguni, tupate neema na nguvu ya kutumia Agano Jipya katika maisha yetu. Amina. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.